Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Pole sana kwa kumsubiri Dr. Ellie. Yote hayo ni kutokana na mambo mawili matatu ambayo tulikuwa tunatamani tujiunge na Sam Sasal, lakini mambo yamekuwa sivyo. Sasa basi, naomba kwa sasa tuende moja kwa moja tukamsikilize Dr. Ellie hapa, alafu baadaye tutakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Nabii Oliver. Karibu sana Dr. Ellie.
Asante brother, mwanangu Evans.
Sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tunaongelea nguzo maalum katika nguzo za kuzingatia, vizingiti vya kushikilia ili mtu uweze kukaa katika maono na kusababisha uthabiti wako kudhihirika katika mfumo wa mawazo, kwani session hii tunatiririka kuongelea mawazo zaidi ya mwaka sasa. Bwana Mungu ametujalia na tuendelee kujifunza. Ingalikuwa vyema tusisitize kidogo, Brother Jimmy mwanangu Evans, kuhusu furaha. Tulisema furaha ni essential ingredient katika kila jambo maishani. Chochote ambacho kimejumlishwa na furaha kimefanikiwa. Chochote ambacho kinaashiria furaha kimekubalika. Leo watu tunahangaika kupata kibali, mafanikio, afya, umahiri, umaarufu. Furaha ina play role. Ukiona mafanikio thabiti, kwa maana ya kutokuhusishwa kwa ulazima au vishawishi vya aina yoyote ile, mtu anainuka na anafanikiwa. Furaha ipo katika matendo yake, katika utendaji wake. Ndio maana utakuta kwa dunia nzima wanasiasa wanasumbuliwa na stress na wengi wako depressed, wengine wanaishia hadi kuwa bipolar, ijapokuwa kuzaliwa na defect hiyo, impairment hizo zinasomeka kwa sababu kazi hiyo haitembei na furaha kwa asilimia kubwa, kwa kuwa watu wengi wanafanya hiyo kwa ajili ya kupata mkao, wengine kupata riziki na kadhalika. Kwa hiyo furaha inakuwa shida kwa yeyote anayefanya kazi pasipo na furaha, pasipo na uhusika wake furaha. Warumi 14 mstari wa 17 hadi 19, Paulo alisisitizia Warumi kwamba ufalme wa mbinguni ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu maishani mwa watu ni kuhakikisha matatu haya yapo: haki, amani na furaha. Tukisema neno haki ina maana usawa. Usawa ina maana ni kati. Haki ni kati. Haki ni kati. Haki ni sawa. Kwa hiyo sio left or right. Mwenye haki sio yule ambaye atawaliwi na mema au mabaya, yuko kati. Bahati mbaya, tafsiri iliyoenea na imeenezwa sana na watu wa dini kwamba mtu mwenye haki ni mtu mwema. Kumbe neno mwema ni rafiki wabaya. Yeah. Mti ule uliokuwa na matunda, tunda lake liliitwa tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Katikati ya bustani mwa Edeni ni tunda la mti mmoja, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ina maana mema na mabaya ni pamoja. Uwezo ukasema hii hapa ni left usipokuwa na right. Ndio maana kuna balance katikati. Mainjinia wa music wanaojua balance ipasavyo ya music, inatakiwa equalizer ziwe default kati, ili ujue ubora.
Inabidi monitor zako, headphone unazotumia ziwe flat, ili ujue kabisa balance yangu iko thabiti, isiwe na influence yoyote ile ya KDJ. Haki ni kati. Mwenye haki ni yule ambaye wema kwa wabaya, yeye yuko kama referee, yuko kama mediator, yuko kati yao. Abagui watu kwa sababu ya wema wao ama kwa sababu ya ubaya wao, kwa sababu ya ngozi au kabila wao, kwa sababu yani ana upande anakoangukia, ana ukereketwa wala ushabiki popote. Ndio maana haki inakuwa shida, ufalme wa mbinguni inakuwa shida, kwa sababu tunadhani haki ni kukaa upande mmoja ambao ni wa mema. Sijasema uwe mbaya, kwani mwana wa Mungu hatendi dhambi. Tunaposema mabaya ni kwa muda, mema kwa muda, lakini haki ni milele. Mahakama kazi yao ni kutafuta haki. Ndio maana sheria zozote zile, kuna mtu wa first degree murder, kuna mtu anakuwa katika second degree murder, kuna yule ambaye alikuwa na aid and abet mabaya. Wale wote wanapowa charge kwa mahakama ni tofauti. Mahakama inatafuta haki, balance ile. Ndio maana judge anakuwa kati, hayupo upande huu wala upande ule, yuko kati. Sulemani alionyesha walipomletea wale wana wa makahaba wawili, mmoja aliyelalia mtoto wake kafa, kila mmoja anasema ni mtoto wake. Sulemani amesema basi tumpakate kati tu, mwenye mtoto akaumia, yule mwingine ambaye sio mwenye mtoto akasema basi mkate tu, manake achukue tu maiti aende naye. Sulemani akasema mwenye mtoto ni huyu. Sulemani alikuwa kati, ndio maana ya haki. Wema kwa wabaya, walio kati yao ndio wenye haki. Ufalme wa mbinguni, amani. Haya yote yanalenga furaha, amani. Leo hii shirika nyingi za dini zinahimiza watu kwa ondoleo la amani. Wanasiasa, watu wanaofanya maisha katika dunia hii, asilimia kubwa ya watu wanakuwa wapinzani wa amani. Ndugu zangu, pinga visivyofaa, lakini usipinge amani. Tunza amani, kwani pasipo na uwepo wake furaha haipatikani. Amani. Angalia leo unakwenda kwenye ibada, wanakuambia umerogwa na mama yako, umerogwa na baba yako. Ni uvunjifu wa amani. Unapoondoa amani, umechinja imani, umeharibu imani ya mtu. Yesu Kristo ambaye tunajidai kumtambulisha, unataja toka kwa jina la Yesu. Jina lile unalotaja maana yake ni Mwokozi, Yehoshua, Mwokozi ambaye alipigwa, alisulubiwa msalabani na kuwalaani watu waliokuwa wanamtendea mabaya. Bora hata mchawi haijulikani, hakuna evidence ya kupeleka mahakamani, huyu ameniroga. Evidence una ni mambo ambayo yanafanyika katika mwili wa mwanga. Lakini Yesu alikuwa anaona watesi wake, akasema Baba wasamee, hawajui walitendalo. Na wewe unajidai mwakilishi wake, unamwambia Jimmy amerogwa na shangazi yake, ili uimize nini? Unaondoa amani, furaha itapatikana. Angalia leo wapagani walikuwa wanawafuata wale ambao wanakwenda kwa dini, wanawaona ni mfano wa kuigwa. Lakini leo mpagani anaona bora nikae nyumbani, bora nipeleke msaada kwa yatima, kwa maskini, kuliko kwenda kujumuika mahali ambapo pana vurugu namna hii. Manake watu wanaojazana maeneo kama hayo hawana amani wenyewe. Soma maisha ya watu na haki itapatikana wapi? Wale wale wakisoma mistari kadhaa wanaandisha duka lao, wanapinga huyu, wanapinga yule, kisa hatujui. Key kwa kingdom ni righteousness, peace and joy. Joy ni matokeo, nayo naomba tuwe makini. Kuna mwanafunzi aliniuliza swali, Joy, furaha ni nini? Ni sensitive question. Watu wengi kwa lugha yetu ya Kiswahili, ukichukua neno happiness inatafsiriwa furaha, ukichukua joy ni furaha, lakini kuna tofauti. Happiness ni synthetic, lakini joy ni condition, ni conditional. Joy ni hali, ndio tunaoongelea hapa. Joy, kizingiti joy. Happiness ipo inasomeka kama joy, lakini si kweli kuwa joy, kwa sababu happiness, wakisema happy, happiness, furaha kwa context hiyo ni synthetic, ina maana inapatikana kwa matokeo. Ulifanya mtihani umefaulu, ile hali inayopatikana pale kwa sababu umefaulu inaitwa happiness, ni synthetic. Ulifanya biashara umepata faida ya kutosha, hiyo hali unaojihisi nayo ni muhemko inayoambatana na matokeo ya kukuridhisha. Lakini joy ni ile unayeona tabasamu kwa mtoto mdogo, hajafanya chochote, hajaenda popote, lakini unasoma smile kwa uso wake, mtoto mchanga ambaye hajajua tofauti, ajui baba ni nani, mama ni nani, ni mgeni katika dunia hii, lakini tabasamu inasomeka, ndiyo inayoitwa joy. Katika tunda la Roho, wanaposema tunda la Roho ni furaha, amani, furaha na tunaona upendo. Tunda la Roho upendo, furaha. Tunaposema furaha ni joy, ndio Biblia inatambua, sio happiness, ni joy. Ndio maana Nehemia aliwaambia Waisraeli, furaha ya Bwana, the joy of the Lord ndio itakuwa your strength. Furaha ya Mungu ndio nguvu yenu. Ndugu zangu, mawazo ni dynamic. Furaha tunaoongelea hapa sio synthetic, ni furaha hali, sio muhemko, sio emotion. Utakuta kwenye movies, kwenye novels wanaandika and then they lived happily ever after. There is no such a thing kwa dunia hii kwamba watu waliishi happily ever after. Hakuna. Ndio maana utakuta happiness ni wish. Naambia happy birthday, happy anniversary ni wish. Una wish mtu happiness, lakini joy sio wish, ni principle katika misingi ya kuishi kwa mtu. Furaha kwa maana ya joy, sio happiness, sio happy, bali furaha, sio kuhemka kwake. Kwa sababu nimepata pesa utakuwa happy kwa wakati. Happiness ni kwa wakati, lakini joy ni kwa maisha. Katika ufalme wa mbinguni ni joy ndio itasomeka. Kipimo cha uokovu wa mtu sio kushika Biblia kubwa, kutamka mistari, kutoa unabii, kunena kwa lugha. Hapana, ni furaha, kusoma furaha ama kusoma sababu ya furaha. Huyo mtu anasababisha furaha kiasi gani? Ndiye mtu aliyeokoka. Furaha ndiyo bayana ya upendo, kwani upendo ni invisible. That's the very reason asilimia kubwa ya watu unaowapenda hawakupendi in return, kwa sababu upendo hausomeki kivile. Kinachopaswa kuashiria uwepo wa upendo ni furaha. Kifalsafa tunasema love doesn't exist but proof of it, some evidence. Na evidence namba moja ni furaha. Furaha sio siri, furaha ni bayana ya upendo. Joy ni evidence ya love. Palipo na upendo, kinachosomeka kwanza ni furaha. Angalia leo watu wanasononeka na wanasononeshwa na yule ambaye ilitakiwa awakilishe habari njema. Umerogwa na shangazi yako, umerogwa na rafiki yako, anakuzuia usifanikiwe. Mungu anashindwa nini kumfungua kwa huyo mtu?
Kama Mungu anaweza kafungua watu kutoka kwa Ibilisi mwenyewe, atashindwaje kumfungua mtu kwa binadamu tu amemfanyia mchezo? Ndugu zangu, I'm gonna tell you something. Kuna layers tofauti katika spiritual realm. Paulo alisafiri hadi dimension number 3, lakini inabidi uzingatie kama wale farasi waliofunguka, waliosomeka na seals zote ambayo Yohana alishuhudia kufunguka katika kitabu cha Ufunuo, ndivyo hivyo dimensions in layers zinavyokwenda katika ulimwengu wa roho. Mwili huu unaosomeka hapa ni uwakilishi wa utu wako katika ulimwengu wa mwili, lakini wewe sio mwili wako. Mwili wako popote unapoenda umefikishwa, lakini anayekwenda ni wewe. Mwili wako ulipo umeupeleka, na si lazima uwepo wewe. Ndio maana usiku unaulaza kitandani, lakini wewe unaweza ukawa Songea, unaweza ukawa Shinyanga, unaweza ukawa Kagera, Bukoba, Moshi, uko Mbeya kabisa, umetulia, unaona bibi, babu, ndugu, hata waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu hawana mwili. Wakati ule na wewe una mwili, umewafikia. Hakuna tena haja na kuwa na medium. Mwili huu unakuwakilisha tu, lakini wewe ndiye nao unaoendesha mwili huu. Kuna dimensions tofauti. Anayerogeka naye anafikiwa. Mbwa anaona rangi mbili tu, anaona tu black and white, lakini anaona, ndio dimension yake iliishia hapo. Wewe unaweza kudistinguish colors, ni dimension zako zimepanda. Hata kuongea tumeanza kwa mimic, tunaanza kwa mimic hadi leo una utter language kabisa. Ni hatua kwa hatua, daraja kwa daraja, darasa kwa darasa. Anayerogeka ni yule ambaye ana lango wazi wa kufikiwa, la kumfikia watu, wanamfikia wepesi. Ndio maana wanaoroga wanarogeka. Yeyote anayeroga anarogeka. Yeyote ambaye anaenda kwa ushirikina, kwa waganga na kadhalika, na yeye atafikiwa, yuko kwenye mtandao huo. Interconnection haipo katika ulimwengu wa roho. Interconnection haipo, kuna connection. Either wewe ni wa mtandao wa kimungu au la. Sio kwamba wewe ni Airtel utapigia Voda, sio kwamba wewe ni Tigo utapigia Zantel. Hapana. Kwa ulimwengu wa roho, Airtel atapiga Airtel. Birds of feather fly together. That's how it is. Kama wewe ni wa Mungu utafikiwa naye. Kama wewe ni wa Mungu utaona malaika anayekuwakilisha katika ulimwengu huu kwa aura yako inavyo transcend mwanga ndogo ndogo. Alafu I don't know, tuachane na hiyo. Mambo mengine, tuko kwenye TV, hatuwezi kufunguka sana. Kumbuka daima, ndugu mtazamaji, furaha ni hali ambayo inabidi ianzie kwa maisha ya mtu kabla hata hajatungwa mimba. Mbegu zinazotengeneza mimba, mbegu ya baba na mama, spermatozoa na ova, zote zikiwa pamoja kwa furaha. Ndio maana kitendo kile inabidi kiwe sherehe kwa sababu ya raha, ili zao lake liimizwe kwa furaha. Ndugu, mwenye furaha apungukiwi na akili. Mwenye furaha apungukiwi na ubunifu. Mwenye furaha mambo yote thabiti yanaambatana naye. Mtoto yeyote aliyezaliwa kwa furaha. I remember, there's not just being by a bush, lakini I remember namuuliza mama, Bwana mlaze salama, nikamwambia mama, nilivyokuwa mdogo nilikuwaje? Akaniambia ulikuwa kama msanii. Yani unachungulia watu, unachekelea watu, unakimbia. Maana kulikuwa kama wewe ni kikatuni cha kuchekesha chekesha watu. Kwa hiyo tangia utoto, that was a sign kwamba Mungu amenifanya neema, maanake wazazi wangu waliafikiana kunizaa katika watoto wao, maanake nakuwa sehemu ya furaha ya watu. As matter of fact, leo hii Tumezaliwa 10, lakini mimi ndilo jiwe la pembeni. Nisipokuwepo hawapatani kabisa wale wote, na maisha yao hayaeleweki. Kila mmoja sio sehemu ya furaha ya mwenzake, wanaonana kwa mabaya tu. Ndugu zangu, inabidi ujifunze kuelewa hayo kama mzazi. Kabla hata hujazaa, uwe na furaha kuzaa mtoto. Usisubiri kumfurahia baada ya kuzaliwa. Leo wengi wanafurahia watoto wao wakishazaliwa. Mtoto amezaliwa ndio anajifanya ana furaha na mtoto wake, lakini alivyokuwa tumboni ulikuwa na hali gani? Mara ngapi uliamua kabisa utoe mimba hiyo? Kabla hata mtoto hajatoka, kabla hajatungwa, ukiwa na furaha na mke, una furaha na mume, zao lenu litakuwa la furaha. Ukiwa na furaha na ujauzito wako, ukiwa na furaha na hali yako, kitakachotokea hapo kitakuwa baraka. Watoto waliozaliwa kwa furaha ndio watoto wanaotokea tofauti kabisa katika kuenenda kwao, mafanikio yao yanakuwa dhahiri. Kuanzia malezi, akiwa mdogo tu. Mtoto akiwa mdogo unaanza kumuhimiza, unamuhimiza, unamjenga kidogo kidogo, unamwekea mifano ya kuhimizwa kwake katika furaha. Baba na mama mnacheka together, mnafurahi together. Huyo mtoto mliyemzaa atakuwa naye anashuhudia furaha. Kuna familia leo baba na mama ni kugombana tu, kila leo mnachokozana, mnachukiana. Baba unamshusha mke wako mbele ya watoto, mke unamshusha mume mbele ya watoto. Unaondoa furaha katika familia na uzao wako. Awe mama wa kambo au baba wa kambo, ukiwa na harmony naye, watoto kazi yao ni kutazama na kufuatisha, kwani ni wanafunzi, ni prodigy. Wazazi, uwe mlezi, uwe mzazi, wewe unakuwa mentor kwa mtoto wako. Furaha inabidi iwekwe katika hatua za. That's the reason mimi na encourage sana matendo ya kuwahimiza watoto. Kuna ndugu anaitwa Joshka, ni mwanamama yuko Geita, anaandaa semina ya kina watoto, ya watoto kuanzia miaka 12.
Ya watoto. Okay.
Nime encourage hiyo kwa sababu kazi hii tunaofanya inakuwa ngumu, kwa sababu tunalenga watu ambao wameshachafuka, wamesharogeka.
Sugu
Yeah, thank you. Washakuwa sugu, lakini inabidi tuanzie huko chini tu encourage mambo kama hayo.
kwa watoto. Itakuwa lini, dokta?
Itakuwa nadhani mwanangu Evans atatusomea kwa sababu ya muda, yeye atasoma faster.
Atusomee kwa sababu ya muda.
Na encourage wakazi wote wa Geita, jitahidi uwepo katika semina hii ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 6 hapo Geita mwaka huu.
Okay.
Ni Jodad Foundation inaandaa hiyo. Ndugu atawasomea namba hapo mwanangu Evans. RK Supermarket ndipo tickets zinapatikana. Wanaruhusu watu wetu wafike wepesi tu. Kwa hiyo nakusii mzazi, mtoto wako akiwa na miaka 12 ameshaanza kutambua kuanzia miaka 7, hakikisha unaanza kumwekea misingi, sio kumpeleka dini tu au shule tu, lakini kumuhimiza na kumboresha katika maisha na changamoto tulizo nazo za utandawazi, miscommunication, mambo hayo yote yataongelewa. Naomba nani mwanangu atusomee hapa ili mimi
Wakati Evans anasoma hivyo, tuko live na Sam na nadhani atakuwa na jambo moja.
okay.
Iweke vile hiyo clear vizuri ili watu wa Geita waelewe, alafu tuweze tuko na Sam hapa, tuko live.
Sawa, hawa ni Jordan Foundation Geita na wameandaa semina ya watoto kama ambavyo baba ameshakwisha kusema, ambayo itafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka huu, yani 2024.
Endelea.
Kwa mawasiliano, kama utahitaji kufika ama kupata tiketi yako, unaweza ukapiga kwa nambari hizi ambazo nakutajia ni 0683 30 59 00.
Okay.
Tarudia 06 83 30 59 00. Au unaweza ukapiga pia nambari hii 07 57 47 66 11. Narudia ni 07 57 46 66 11. Pia ipo hii, kama zote hizi mbili zitakuwa umeshindwa kuzipata, unaweza ukapiga hii ya mwisho ambayo ni 07 13 07 22 90. Nairudia 07 13 07 22 90. Tiketi unaweza ukaipata pale RK Supermarket na ukawa ni miongoni mwa wahudhuriaji wa tukio kubwa hili ambalo limeandaliwa na Jordan Foundation huko Geita. Kwa hiyo ni habari njema kwenu wakazi wa Geita, mnayo fursa ya kufika na kuhudhuria ili kutengeneza kizazi kilicho bora kwa manufaa ya taifa, jamii na familia.
Watoto. Asante.
Tunaweza kusema Geita wamefikiwa na watoto wajiandae.
Yes.
Hii ni semina nzuri sana sana.
Kabisa.
Sam Sasali, tuko na wewe live hapa tukiwa na Dr. Ellie. Habari ya asubuhi.
Mara ya asubuhi njema sana Uncle Jimmy, Dr. Ellie pamoja na Evans Charles, kijana wangu Evans.
Nadhani sijui kama ulipata muda wa kumsikiliza Dr. Angalau vizuri akizungumzia habari ya furaha. Labda una tip yoyote au swali lolote la kumuuliza dokta?
Yes, ninawafuatilia na ninalo swali. Kwa maneno ya Dokta inaonekana kabisa kwamba amani na furaha ni zao la amani, lakini akazungumza kama ule mfano wa Suleiman alikuwa anatoa ile kuwa neutral, kutokuyumbishwa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Sisi dokta, tunafanyaje katika kizazi chetu tangu mtoto anapozaliwa tayari anaanza kupewa namna ya kuwagawa watu wengine, mfano pia waliosoma na wasiosoma, kabila letu sio kabila letu, Mkristo Muislamu, Simba Yanga, chama tawala upinzani. Na katika kukua kwake kule anawaona kama wale upande ambao sio wa kwake sio watu wasiostahili kuliko watu ambao wanafanyika wa kwake. Mfano, mtu ambaye sio kabila langu mimi akiwa na kesi na mtu wa kabila langu, huwa ninadhani ninatakiwa kuegemea kwa yule kabila langu ili nitaonekana nimependelea. Hiyo kupendelea na ni kati ya vitu ambavyo vinatuathiri sana katika jamii. Ikitokea mtu amekuja kuna kesi, unaangalia pengine dini yake, unaangalia mtazamo wake, unaangalia chama chake. Mwisho wa siku tunaikosa ile neutrality. Tufanye nini ili kizazi tushaanguka hapa? Tufanye nini ili tuweze kusaidia kizazi kijacho kiwe katika ile neutrality, kama vile Suleiman alivyomwambia mtu basi tukate ule mtoto hapo.
Tunaikosa ile neutrality. Kizazi sisi tushaanguka hapa, tufanye nini ili tuweze kusaidia kiwe katika ile neutrality, kama vile Suleiman alivyomwambia mtu basi tukate huyo mtoto hapo.
Okay. Samu, swali lako amelisikia. Dokta, umemsikia vizuri Samu?
Nimemsikia baki pale pale.
Umeomba ubaki pale pale.
Brother Sasali, we love you and nimefurahi sana kukuona mwanamemba Team Chomoza. Yaani cha kufanya ili balance iwepo ni kuhimizana on a daily basis.
Niko hapa.
Yaani jambo kama hili ni jambo la kuhimizwa kwa kila leo, kuanzia serikali, viongozi wote wa serikali, wawe bungeni, wawe vyama pinzani au vipi. Upinzani sio uadui. Upinzani ni ile hali ya kutokuafikiana kwa mambo kadhaa, na mpinzani sio milele. Lakini sasa hivi utakuta watu wa mpinzani milele, watu wanashangaa huyu ametoka chama hiki ameenda chama kile. Sio mbaya, amepinga kilichokuwa tofauti, ameenda kule alipoafiki. Kwa hiyo upinzani ni wakati kama mchezo wa mpira. Ronaldo alikuwa huku, Samatta alikuwa anapiga hapa, anacheza huku, anakwenda Mazembe, kisha anakwenda Ulaya. Manake anaweza akawa pinzani kwa timu yake ya kale, lakini watasalimiana, watacheka na urafiki. Kwa hiyo hata wapinzani kwa watawala inabidi tuendelee kuhimizana katika neutrality. Neutrality ndio inaleta furaha, na kila mwanadamu inabidi azingatie hili hapa. Vyote vilivyopo dunia hii ni vya muda.
Unaowaita ndugu zako ni kwa mwili na kwa muda. Mwenye kuhimizwa kuishi kwa furaha ni yule ambaye anajua kuna siku sitokuwepo katika ulimwengu wa mwili. Sitokuwepo katika ulimwengu wa mwili. Maana yake ukiwa unajua katika dunia hii upo kwa muda, utaondoa upendeleo kwa kasi isiyopimika. Wanaokuzani kwamba atakuwepo tu, bado yupo yupo, ndio wanaopoteza factual realm ya kuishi kwetu. Kifupi, iwe jukumu serikali, kama najua viongozi wengi wanatazama sasa hivi, tuimizane kwa neutrality. Leo tunaongelea rushwa, tunaongelea hongo, tunaongelea watu mahakama haitoi haki vizuri na kadhalika. Mambo yote hayo ni favoritism, upendeleo. Upendeleo ukiondoka, ina maana watu wanafanya vitu mambo kwa furaha. Amani itadumishwa, haki itasomeka. Ikianza haki, amani itakuja, furaha itadhihirisha. Furaha ikishakamilika, haki inasomeka tena, inarudi amani, furaha, mzunguko na kwenda. Kwa hiyo itapendeza katika mafunzo na mafundisho, watoto wanapokwenda training ya jeshi wahimizwe kwa kitengo hicho. Sorry?
Endelea, endelea doctor.
Wahimizwe kwa kitengo hicho. Na itakuwa inapendeza zaidi viongozi wetu wahimize kwa kitengo hicho, kwa maana ya kuwakumbushia watu, kwa maana ya kuhakiki wanaopewa majukumu. Asipewe jukumu la kusimama mbele ya wengine kwa sababu ana vyeti, kwa sababu ana urafiki, bali kwa sababu anaweza akachochea furaha. Anayechochea furaha akiwa Muislamu, Mkristo atakuwa ndugu yake bado. Akiwa Mkristo, Muislamu atakuwa ndugu yake bado. Akiwa Muhehe, Muhaya atakuwa ndugu yake bado. Akiwa kichocheo cha furaha. Kupima huyu mtu kama wewe mwenyewe Sasali, huyu ni kichocheo cha furaha.
Anatusikia.
Ni kichocheo cha furaha, uwezo ukawa na upendeleo. Kwa hiyo utakuta una connect easy, utaisoma hata mwitikio watu wanavyokupokea bila jitihada, wakikuona wanafurahi. Ukiongea neno ambalo iko clean tu, watu wanaona ni funny, wanafurahia, wanacheka. Wapime, wa verify hivyo. I'm going to give you an example ambao ni practical hapa nchini kwetu. Mwalimu Nyerere alikuwa rais mgumu, baba yetu huyo, zaidi ya marais wote tuliokuwa nao, lakini hakuna rais ambaye angeweza kuchekesha watu kama yeye.
Tuweke nukta hapo. Sam Sasali.
Okay.
Sam, najua unanisikia hapa eh?
Na usikia vizuri kabisa.
Sasa kwa sababu ya muda na tunatakiwa tumalize hapa, mi ni kushukuru sana na nikutakie maandalizi mema ya jambo linalokuja hapo.
Niko hapa. Nakusikia vizuri kabisa.
Hili sisi tuweze kufunga huku, labda kama una dakika, nikupe dakika moja tu ya kumalizia.
Asante Jimmy.
Sawa, asante sana Jimmy kwa taarifa. Kweli niko hapa Ruangwa kwa ajili ya jambo litakaloanza sio tu baada ya Chomoza. Tuko hapa kwa ajili ya binti ya Binti Lindi, ambapo leo kuna semina kuna kongamano, kuna paneli.
Sawa, asante sana Jimmy kwa taarifa. Kweli niko hapa.
Ishu kubwa ni hiyo, kama alikuwa anaongea Dr. Ellie kuhusu malezi, namna ya kulea jamii yetu, namna ya kulea vijana wetu, namna ya kulea kile ambapo sehemu Mungu anakusudia taifa liende. Tuko hapa katika jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia hapa ndio wilaya ambayo Hassan Paul Kigoma ni DC wake, na sisi pia Taifa Council na Council kwa ujumla wake tuko hapa asubuhi ya leo. Kikubwa ambacho Dr. Ellie amesema ni sisi kuwa nuru. Nuru inapokuwa inaangaza haibagui nyumba. Unapokuwa unaangaza kwa kila mmoja anapata mwanga, na akipata mwanga anakuwa anapata furaha, na anapopata furaha nishati chanya inatembea. Good morning.
Asante sana Sam. Kwa sababu ya muda hatuna dokta, na mimi naomba leo ni kusurprise. Kuna mdau mkubwa kutoka Arusha ambaye amekuwa akifuatilia Chomoza kwa ukaribu sana na ni dada yangu wa nguvu sana.
Na amekuwa akituona mimi na wewe tukikwazana, tukivutana, sio tukikwazana, tukivutana kwa habari ya muda. Kwa hiyo akaniambia naomba umpelekee hii sadaka yangu. Ametoa hii hapa hela, fedha. Naomba nikupatie tafadhali.
Bwana mbariki.
Anataka ukanunue saa. Anasema wewe na dokta mnagombana kwa habari ya muda, kama leo tunavyogombana hapa. Tumeshakula muda wa Nabii Olivia. Kwa hiyo naomba nikupatie. Anaitwa Gladness, yuko Arusha, ametoa hiyo fedha kiasi cha 200,000 ukanunue saa ya mkononi.
Ya hapa. Okay, sio ya kuweka hapa.
Anataka saa. Anataka ya mkononi kwako. Anasema anataka dokta akanunue saa yaweke mkononi mwako. Weke kwenye mkono wako.
Amina. Bwana mbariki sana ndugu anaitwa
Anaitwa Gladness kutoka Arusha.
ndugu Gladness, dada, Mungu akubariki. Tushukuru sana, tutanunua saa ili tutakuwa tunabadilishana hiyo saa.
Sasa si sio mimi.
Kwa sababu wewe ndio unanikatisha.
Anyways, asante sana dokta, naomba kwa sababu ya muda utamke neno la kwetu la baraka, alafu tumwache Nabii Olivia tuweze kuondoka hapa.
Sijatamka. Yeah. Bwana wabariki, tuwapenda daima, tutaendelea kwa furaha. Kumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa sehemu ya furaha na anaendelea kuwa sehemu ya furaha kwa sote. Viongozi wapimike, anaweza kaleta furaha ama ukorofi. Tusichague watu kwa ukorofi wao, bali kwa sababu ya ukali wao na furaha yao kusababishwa. Tuwapenda daima. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote.
Yes.
Wajaze viongozi wetu hekima na busara kuhimiza haki, amani na furaha na mafanikio yawe thabiti kwetu. Taifa lenye mafanikio ni lenye haki, amani na furaha. Furaha idumishwe East Africa Community, Afrika nzima, na viongozi wetu wote wa ulimwengu huu wahimizwe kutunza amani ili furaha idumishwe sawa na ufalme wako.
Yes.
Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana ibariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you.
Wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo.